Kwa jina naitwa Mr. Mlamba Mlamba, natokea kwenye mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Tupo hapa Nanenane kwa tumekuja kuonesha panya kwa wakulima. Panya kwa sababu ni tatizo kubwa limekuwepo kwa mfano mkoa wa Morogoro, wanaharibu mazao mpunga, mahindi, hata miwa pia na mihogo. Kwa hiyo lengo la kuonesha panya kwamba wakulima waje waone kwamba panya, kumuonesha kwake shida ni kwamba huyo panya shambani akiwa anaingia shambani, taarifa yaani baada ya kumuona shambani panya anasumbua, anatakiwa taarifa apeleke kwanza kwa halmashauri kwamba bwana, tumeona panya shambani. Halmashauri wao wanatupigia simu mamlaka moja kwa moja, afya ya mimea na viuatilifu. Baada ya hapo mamlaka inachukua jukumu la kwenda kuzuia au panya. Na huko shamba tukienda shamba tunakuwa na ushirikiano pamoja na halmashauri shamba, kwa sababu wao ni wenyeji katika ile halmashauri ambayo inasumbuliwa na hao panya. Tunakuwa tunabeba sumu yetu ambayo ni zinc phosphide. Hiyo sumu inatumika tu pale, sio kwa mtu mmoja mmoja. Yaani baada tu ya halmashauri kuhitaji sumu, yani maana kwamba tukia hiyo janga la panya kuharibu hayo mazao, kama mpunga au mahindi au mihogo. Kwa hiyo tutaenda kule, kituo kitaamua kutoa, ambao kinaitwa kituo cha udhibiti baa panya Morogoro, tutatoa mtaalamu mmoja wawili kwenda eneo husika kutoa ripoti kwamba kuna panya au kuna janga au baa la panya. Tutaenda kule kudhibiti. Tunapoenda kule manake tunakutana na uongozi pale, mkurugenzi na ndafu wanasema yule ambaye anahusika na masuala ya kilimo katika pale wilaya ile. Sasa atachagua naye afisa mmoja hapo, tuenda naye katika kata mpaka vijiji. Kufika kule shambani au ile maeneo hayo ambayo yanashambuliwa na panya, huwa mara nyingi sana tunawaambia wachange chambo. Chambo maana yake itakuwa ni pumba. Pumba au mahindi ya kubaraza. Baraza ni mazuri zaidi kwa sababu mara nyingi sana sehemu nyingine unakuta hawana hiyo pumba za mahindi, za mahindi. Utapata pumba za mpunga zile laini ambazo ndani yake humo tunatakiwa tuchanganye dagaa na mafuta ya kula. Mafuta ya kula kwa maana vipi? Mafuta ya kula yanakuwa kama gundi kipindi hapo unachanganya, kwa sababu kilo moja ya ile chambo inachanganywa na, yani kilo 60 za chambo inachanganywa na kilo moja ya sumu ya zinc phosphide. Kwamba kila kilo moja ambayo ilichanganywa na hiyo sumu inaweza ikaimili kutegwa katika shamba la ekari moja, lio la mahindi, lio la mpunga au lio la miwa la mihogo. Kila ekari moja kwa chambo kilichochanganywa na sumu kwa kilo moja. Hiyo ndio utaratibu wetu unakuwepo katika kuzuia au panya. Tunawashauri kwanza, kabla ya kukimbilia kutoa taarifa kwenye mamlaka ya familia na viuatilifu, kwanza jambo la kwanza natakiwa kwanza wako wao tunawapa kwamba kuna utaratibu kwamba kuna mbinu husishi zile, kwamba anaweza akachukua ndoo akachimbia katika shamba lake ekari moja, kila hatua 10 pembeni mwa shamba akazunguka, kata ndoo 4 upande mmoja, ndoo 4 upande mmoja, kwamba anatia maji nusu ya ndoo anaweka, anachimbia kwenye ardhi pembeni, anazungushia pumba. Lengo ni kwamba panya anapofika hapa shambani anakimbilia kula pumba, anatumbukia ndani ya yale maji ndani ya ile plastiki, anakufa. Kwa hiyo asubuhi anafika, anatoa wale, anatoa panya, anaweka tena maji, anaendelea na utaratibu huo. Nadhani ndani ya siku kadhaa ataona upungufu mkubwa wa panya kushambulia mazao yake. Hilo ni lengo kwamba sio kila mara kutumia sumu. Hiyo ni kabla hujatoa taarifa, kwanza jaribu kwanza hizo mbinu husishi kama hiyo kutumia ndoo kuchimbia shambani. Na baada ya hapo kama naona kwamba tatizo linakuwa kubwa, ndio anaweza kaenda kwa maafisa kilimo kutoa taarifa kwamba tunashambuliwa na panya. Hiyo ndio jambo ambalo tunalifanya sisi katika kituo chetu au mamlaka ya mimea na viuatilifu.
Mimi naitwa Maneno Chidege, ni mtaalamu au mtaalamu mwandamizi wa visumbufu vya mimea na viuatilifu na hasa kwenye afya ya mimea. Tuko hapa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Morogoro, kwa jina maarufu Nanenane, kwa ajili ya kutoa elimu na kuwaelekeza wakulima, wauza pembejeo pamoja na wadau mbalimbali wa kilimo kuhusiana na namna gani wanaweza wakapambana na visumbufu mbalimbali vya kwenye mashamba yao na namna gani wanaweza wakaingiza mimea na biashara nje ya nchi katika hali ambayo haitaharibu masoko ya nje. Na katika vitu ambavyo tunaeleza leo ni namna ya kukabiliana na visumbufu kwenye mazao ya mipunga, kwa mfano magonjwa, wadudu na panya. Mabaya panya yanatokea sana mkoa huu wa Morogoro na mikoa mingine. Kwa hiyo namna gani wanaweza kudhibiti kwa kutumia sumu na kutumia njia mbalimbali mbadala ili waweze kukidhi mahitaji yao, waongeze tija kwenye mashamba yao ya mpunga na miwa. Kwa hiyo katika mwaka huu tumehakikisha kwamba tunaelekeza mbinu mbalimbali za kukabiliana na hivi visumbufu, lakini tunaelekeza namna bora ya Sajili viuatilifu kwa ajili ya kufanya biashara hapa nchini ya viuatilifu. Wito wangu kwa wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo, wanapokuja kwenye mabanda ya Nanenane, viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wahakikisha wanakuja kwenye banda la TPHPA au Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu ili wapate namna bora ya kukabiliana na visumbufu, kuona mabomba yanavyofanya kazi, kuona panya, kuona ndege na kwelea kwelea wanavyosumbua kwenye mipunga yao, namna ya kukabiliana nayo. Vyote hivi tunavyo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima akikutana na ndege kwenye mpunga anafanyaje. Yote elimu tunatoa hapa. Wasisite kuja ili wapate utatuzi wa matatizo wanayokutana nayo kwenye mipunga, wanayokutana nayo kwenye mashamba ya miwa na mazao mengine kama mahindi. Vyote tutakuwa tunaelekeza hapa. Kikubwa ambacho huaga tunafanya ni kwamba utakapoona baa la ndege wanakusumbua, unatoa taarifa halmashauri ya wilaya au mkoa, wale wanatupa taarifa mara moja, ndege inakuja inapuliza sumu zile ambazo zinatakikana, kwa sababu ubaya wa ndege, mkulima mwenyewe kwenye mpunga wake hawezi kushika sprayer hii ya kuweka mgongoni kupuliza, kwa sababu akisema apulize hawezi, ndege wanakimbia na kuruka. Kwa hiyo wataalamu wetu wamepata maelekezo namna ya kujua wanapolala na wanapokuja kwa makundi. Kwa hiyo ndege ikipita mara moja inaua maelfu kwa mamilioni ya ndege, na hapo utakuta mashamba makubwa yanaokolewa. Tumefanya hivyo kwenye mabonde ya Kilombero, tumefanya hivyo kwenye mabonde ya Mvomero, tumefanya hivyo kwa mabonde mpaka yale ambayo yako kule Mbeya. Hiyo inasaidia kwamba mkulima anakuwa anaondokana na tatizo la ndege ili mpunga usiishe sana.